Sababu nimechoka, nipe nguvu, sababu nimechoka, sababu nimechoka, hey, sababu nimechoka,
Nimechoka, nimechoka,
hey. Nafungua roho yangu, mimi siwezi peke yangu, oh, oh. Kama ungewapa binadamu kazi ya kusaliti walokusaliti zamani, ningekuwa kamiti. Vita vyangu Baba unipiganie, mimi sina namna, mimi sina njia, una moyo wangu unavyokulilia. Hey, hey, hey. Unipiganie, mimi sina njia. Hey, Baba nipe nguvu, nimechoka, nipe nguvu, sababu nimechoka, sababu nimechoka, nimechoka, sababu nimechoka.
nimechoka, nipe nguvu, nimechoka, nimechoka. 57 dakika ndani ya saa 11. Hii wimbo uliandika ukiwa vipi? Wachana na the video part. Ulikuwa kwa mood gani? Mambo yalikuwa vipi? Uliandika kwa sababu gani?
One thing ambayo pia nimerealize na fanbase yangu ama watu nisikiza ni mi naweza kuwa niko sawa, lakini kuna mtu hayuko sawa.
Yes, yes. Okay.
So niliacha kujiimbia, niliacha kuimba, niliacha kuimba mahali niko.
Una you create for them
Yes.
Hao ndo wana need hope. You understand? As much as pia mi na need hope on different things,
Yes.
level.
Yes.
on different levels, au wanahitaji sana kusikia hiyo. So nisipowaimbia hao watafeel ni kama mi nilipanda nikaanza kuimba zingine nikawawacha.
Umeomoka ukawatenga.
So wakati naiandika na tulifanya na Didiman ambaye ni rafiki yangu, yeye ndo alikam na idea ya hiyo song akataka kunishirikisha,
Yes.
Correct.
but of course tuka have kui break down.
Input yako.
Yeah.
Yes. Kazi safi.
So for me niko, siwezi kusema niko pabaya, niko sawa.
Yes.
Mungu amenibariki, niko poa, naweza kufanya vitu mbili tatu, lakini kuna wengi najua hata wasanii wanahitaji nguvu kweli, kwa sababu vile COVID ilifanya watu
Guardian.
Yes.
7 months mimi sijakuwa na event hata moja.
hakuna show, hakuna event, hakuna event, yani wasanii wengi sana tu
Yes.
Guardian, when did you make your first million in music industry?
wameumia.
Ukasema ndio hii nimegonga mita yangu nga. When?
2018.
2018.
That was a good year, unaweza ukasema.
2018 ilikuwa mwaka poa, na hiyo 2018 nimeshapiga miaka 7
Yeah, struggling.
ya kuumia ile proper nikifanya tao mbili.
Ukienda gigs za thao mbili.
Mi nimeshaenda Kisumu,
Kerai.
Gig ya kupatiwa fare.
Ukarudi Kerai.
nimeomba fare kwa duka, nikaenda Kisumu, Kisumu wakanipea 1500. Hiyo 1500 hata hainitoshei kurudi,
Haitushi kuenda na kurudi. Na unafaa urudishe.
Na bado kuna ule mtu umemkopa.
si ndio nimekopa kwa shop ndio niende fare na nipige show nirudi.
Yes. So uende, unajua umeenda upige job.
Na sasa huko umepiga mpaka ukalala chini, mafans wako tu hivi.
Wakakwambia kijana, kwa huduma ya Bwana na wewe pia hautatoka mkono bure. Wakakufinyia kakitu.
Mungu ni mwema.
Ukaiweka kwa mfuko.
Ukifika mbele.
Nasikia, na hii bahasha iko flat.
Mbona nyepesi?
So nilipofika place ya gari kwa bus, hiyo 1500 ndio ilikuwa inalipwa.
Yes.
So mimi nikaenda kwa bahasha yangu nitoe fare pekee nibaki na yangu.
Oh.
Nikapata ni hiyo bahasha nafaa kupeana yote.
All right, saa 12 kamili ndani ya Milele FM. Kabla hujaondoka, tuzungumzie love life yako. Congratulations once again.
Asante.
Muda gani sasa hivi kwenye Love Ment?
Asante.
Because last time nilizungumza nawe kwenye simu ukanidanganya.
Nilikwambia
Nilikuuliza utaoa lini? Oh, niko tundawashonda waambia kumbe ilikuwa tayari.
si ndio, unajua pia hauwezi anza kuhesabu vifaranga kama bwana. Kuku haijataga ushahesabu itataga mayai ngapi? Labda unaona, unaona, so labda nilitaka kuwa very sure that's what I want to tell people, so that unajua mimi wale watu nisikiza na wale na inspire hawajanizoea kwa kuwadanganya danganya, kucheza cheza tu vitu tu vitu.
Ghafla kuku idedi. Yes. Naam. Aya, waambie sasa hivi. Unajua Milele mimi hujaja kwenye kipindi chetu ukawaambia kwamba uko na mtu.
Oh, kwamba niko na mtu sana, hakuna yule ajui. Kama hujui basi jua leo niko na mtu sana.
Watu wanaongea mbaya, watu wanasema oh, sijui yako 82 years nini.
Okay.
Uko 17.
Na mimi niko 17. Lakini ananipenda tu.
Imagine.
Sasa yeye kama ananipenda tu, yeye ndio na date, si wote.
Shida yao hao waongee tu.
Kwa hivyo watu wanasema ukweli ama uongo?
Au si wa date. Kwamba ako na 82. Hata ukimuongeza awe na 200 nitadate yeye tu.
Ni wako tu bado.
Yeye ndio napenda tu.
Na ndio mimi nimekuwa naongea na vijana hapa kama Bazu, kama Dickson Papale, nawaambia chukua mtu aliyetulia anajua maisha. Kitu ambacho mwanaume anataka ni amani. Oh babe, hujaniambia good night. Oh babe, huku ni call.
Biblia ilisema Mungu aliambia hao hawakuambia watupende. Biblia ilisema submit.
Yes.
That's what the Bible says. And we live by the principles of the Bible.
Yes. Yes.
Women, submit to your husband.
Submit to your husband.
So she has submitted and you're doing the loving.
Men, love your wives.
Your wife.
Bas.
Hiyo ndo kitu tulipa. Ukipata huyo anafanya hiyo. Bas. Because people don't want to submit out here.
Yeah, this one's.
Eh?
This was shaking your hand.
Uko sawa kabisa.
Congratulations.
And I'm so happy.
Yes.
I just honestly, with all honesty, with all honesty, yeah.
Watu wasikusumbue. Wewe nitafutie fare. Watu wasikusumbue.
By the way, msikilizaji, mrembo wa Guardian Angel yupo ndani ya studio, anafanya kazi nzuri, camera kurecord video za interview yake and everything. I celebrate you too.
A
Asante.
Congratulations, darling.
beautiful woman. A beautiful.
Asikwambie mtu.
Anaitwa nani?
Esther.
Esther Angel.
Of course, Esther Odifaxad sasa kumwaka.
Esther? Okay, say it well.
Odifaxad is my name.
Oxyphazas. No, say it slowly.
Yes,
Jamani, Otos.
Ngoja nisikie hiyo jina pole pole.
Nancy Mo yupo ndani ya studio.
Esther?
Odifaxad.
Odifaxad.
Yeah. Huh?
Thank you for coming.
Asante.